Uandae sadaka yako, na tutakuwa na changizo kwa ajili ya vyuo vya Biblia, na baada ya mwisho wa ibada ama baada mwisho wa mahubiri tutakuwa na sadaka, tutakuwa na wageni wetu hapa ambao tutatoa sadaka za kuwasindikiza. Lakini sasa tutoe sadaka za kawaida na zaka. Matangazo mengine yatafanyika mwishoni. Na uandae sadaka kusomesha. Baada ya sadaka hii tutakuwa na sadaka kusomesha, na baada ya ibada mwishoni tutakuwa na changizo kwa ajili ya wageni wetu. Tuna wageni wanakuja sasa hivi baada ya muda, kwa hiyo nasema baadaye kidogo. Naomba tuombe kwa ajili ya matoleo. Ambao wanazaka wanaweza kupiga hatua aje mbele hapa, na wewe ambaye uko huku andaa sadaka yako, uandae na sadaka kusomesha vyuo vyetu vya Biblia. Leo ni mwisho wa mwezi. Njoo wewe unakuja kutoa mafungu ya kumi, usogee mbele na uje sadaka hiyo uweze kuiandaa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu nalibariki na kuinua jina lako Mungu wetu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Baba, tulikuja kuabudu kukupa heshima na kichwa Mungu wetu. Hatukuja bure, ulivyoagiza nyumbani mwako kwamba tusitokee nyumbani mwako tukiwa mikono mitupu. Watu wako, watoto wako wa kike na kiume wamekuja na zaka kulipa kwako. Nyosha mkono wako sasa, upokee zaka hizi mikononi mwa watu wako, iwe sababu ya kuwakumbuka na kubariki kazi za mikono yao. Bariki roho zao, nafsi zao pia, zidi kuipa neema ya kuweza kutolea. Baba, naweka zaka mikononi mwako, nikaendelea kupokea sasa na kuwabariki katika jina la Yesu. Amen. Na uje na mchango ama sadaka kwa ajili ya kusomesha. Baada ya matoleo haya, tutaweka chombo kwa ajili ya kusomesha vyuo vyetu vya Biblia. Tutatoa sadaka kwanza, alafu tutaweka chombo kwa ajili ya kusomesha vyuo vyetu vya Biblia, ni mwisho wa mwezi. Baada ya sadaka hii tutaleta mchangizo ama zaka ama mchango wa kusomesha watumishi wetu kule vyuo vya Biblia. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunatokeza mbele zako tena kwa ajili ya sadaka. Hatukuja nyumbani mwako tukiwa mikono mitupu. Sadaka ni sehemu ya ibada. Bwana, uliagiza tukusanyikapo mbele zako tuwe na matoleo mbele zako. Watoto wako na kike wa kiume wamekuja na matoleo kwa ajili ya sadaka kuonyesha shukrani kwako. Wanakupenda Mungu wetu. Nyosha mkono wako sasa upokee sadaka hizi kutoka mikononi mwa watumishi wako, kama ulivyowajalia kila mmoja, ili Mungu wape neema kwa tafakari mwako Mfalme. Ulinde Bwana, ubariki kazi zao, ubariki mioyo yao, ubariki nafsi zao, kwa maana wamekuheshimu kwa ajili ya matoleo haya. Naweka hii sadaka mikononi mwako, ukaipokea na kuikubali na ukubali na kuileta katika jina la Yesu. Amen. Karibu kwa ajili ya matoleo.